Mambo vipi? Ni siku ya Alhamisi tarehe 10 mwezi Agosti mwaka 2023. Zimesalia wiki 3 pekee kabla ya dirisha la uhamisho wa wachezaji wa soka barani Ulaya kufungwa rasmi, na mambo yanazidi kutokota hivi sasa. Kwa wiki kadhaa tumeshuhudia Liverpool ikiwa mstari wa mbele katika kumng'ang'ania ama kumsajili mchezaji wa Ubelgiji umri wa miaka 19 Romeo Lavia kutoka Southampton, lakini hii leo duru zinaarifu kwamba klabu ya Chelsea imetuma ombi la pauni milioni 48 kutaka kumsajili kiungo huyo. Hii ni baada ya kuwa na hali ya hatihati katika kumwinda mchezaji wa Ecuador Moises Caicedo kutoka klabu ya Brighton and Hove Albion. Manake Brighton wameshikilia kwamba wanataka takriban pauni milioni 100 ili kumwachilia. Hata hivyo, inaaminika kwamba The Blues bado hawajakata tamaa katika usajili wa Caicedo. Chelsea imekubali kulipa pauni milioni 20 zinazohitajika na Leeds United ili kumsajili nahodha wa timu ya taifa Marekani Tyler Adams. Vilevile, Mauricio Pochettino amesitisha mazungumzo ya ubadilishanaji wa wachezaji kati ya Juventus na timu hiyo, yaani mchezaji wa Ubelgiji Romelu Lukaku aondoke darajani ahamie Turin na mshambuliaji wa Serbia Dusan Vlahovic atoke Turin ajiunge na Chelsea. Inaaminika kwamba Juve walikuwa wanataka nyongeza ya hela baada ya ubadilishanaji wa wachezaji kukamilika. Tukisalia darajani, klabu ya West Ham United pamoja na Burnley zinamng'ang'ania mlinzi wa timu ya taifa ya Uholanzi Ian Maatsen kutoka Chelsea. Ni mchezaji ambaye aliichezea Burnley kwa mkopo msimu uliopita na kuisaidia kushamiri katika ligi ya daraja la pili nchini Uingereza, kupandishwa daraja hadi kushiriki EPL msimu huu. Inaaminika kwamba wamiliki wa klabu ya Chelsea wakiongozwa na Todd Boehly walipiga ripoti kwa UEFA kuhusiana na kukiuka sheria za kudhibiti matumizi ya hela barani Ulaya FFP. Ni jambo ambalo inaaminika lilifanyika wakati wa mmiliki wa zamani Roman Abramovich alipokuwa anaimiliki timu hiyo. Hivi sasa UEFA inaendeleza uchunguzi na iwapo the Blues watapatikana na hatia, basi huenda wakapunguziwa alama au kutozwa faini. Ikumbuke kwamba mwezi Julai Chelsea ilitozwa faini ya euro milioni 10 baada ya kupatikana na hatia ya kukiuka sheria za FFP kati ya mwaka 2012 hadi mwaka 2019. Tottenham Hotspur imeafikiana na Bayern Munich nchini Ujerumani katika usajili wa mshambuliaji wa Uingereza Harry Kane. Inaaminika kwamba huenda Spurs ikamruhusu kuondoka kwa zaidi ya euro milioni 100. Kilichosalia hivi sasa ni mchezaji mwenyewe kama atakubali kuondoka ama atasalia. West Ham United imekamilisha usajili wa kiungo wa Mexico Edson Alvarez aliye na umri wa miaka 25 kutoka Ajax nchini Uholanzi. Alvarez amejiunga na Wananyundo kwa zaidi ya euro milioni 38. Baada ya kumruhusu mlinzi wa Uingereza Harry Maguire kujiunga na West Ham United, Manchester United inaaminika kwamba hivi sasa inammezea mate mlinzi wa timu ya taifa ya Ufaransa Benjamin Pavard kutoka Bavarians. Mlinzi huyo aliye na umri wa miaka 27 huenda akajiunga na mchezaji mwenza wa zamani wa timu ya taifa ambaye ni Raphael Varane aliye Old Trafford. Vilevile United ingali inamwinda kiungo wa timu ya taifa ya Morocco Sofyan Amrabat ambaye anachezea klabu ya Fiorentina, lakini kuna ushindani kutoka Atletico Madrid nchini Uhispania na huenda akaamua kujiunga nao. Kocha wa Red Devils Erik ten Hag amethibitisha kwamba sajili mpya mshambuliaji wa Denmark Rasmus Hojlund atakosa mechi ya ufunguzi dhidi ya Wolverhampton Wanderers siku ya Jumatatu kutokana na jeraha dogo linalomtatiza. Mlinda lango wa Uhispania David Raya anajiunga na klabu ya Arsenal kwa mkataba wa mkopo wa pauni milioni 3, kisha baadaye Arsenal itakuwa na uwezo wa kumsajili rasmi mwakani kwa pauni milioni 27. Ni mkataba ambao umeafikiwa na timu zote mbili, huku Brentford ikipata nafasi ya kumuuza mwakani endapo Arsenal haitamsajili rasmi, nayo Arsenal imsajili bila kukiuka sheria za FFP. Fununu hii leo zinaarifu kwamba klabu ya Arsenal iko tayari kuwaachilia wachezaji wawili, mshambuliaji wa Marekani Folarin Balogun pamoja na mlinzi wa Japan Takehiro Tomiyasu wajiunge na klabu ya Inter nchini Italia na badala yake wampate kiungo wa Italia Nicolo Barella mwenye umri wa miaka 26. Barella amekuwa akiwindwa na klabu ya Liverpool na Inter iliiambia Reds ilipe euro milioni 75 ili kumsajili. Fulbeki wa Uingereza Max Aarons amekataa kujiunga na Leeds United na badala yake anataka kuhamia klabu ya Bournemouth. Alikuwa tayari yuko Elland Road kufanyiwa vipimo kabla ya kujiunga na Leeds, kisha akatoroka kuelekea Bournemouth kukamilisha usajili. Mabingwa wa ligi kuu ya soka nchini Italia Napoli wanapanga kumsajili kenda wa Paraguay Julio Enciso kutoka klabu ya Brighton.
Enciso aliye na miaka 19 pekee alikuwa nguzo muhimu kwa Brighton msimu uliopita na inaaminika kwamba pia anawindwa na klabu ya Manchester City. Fulbeki Aaron Cresswell anakaribia kujiunga na klabu ya Wolverhampton Wanderers. Inasemekana kwamba yeye pamoja na mshambuliaji wa Jamaica Michail Antonio na kiungo wa Brazil Lucas Paqueta wameiambia timu hiyo iwaachilie waondoke. Paqueta anawindwa na Manchester City ambao anatarajiwa kutuma ombi la kwanza hivi karibuni. Hiyo jana klabu ya Chelsea ilimthibitisha rasmi mlinzi wa Uingereza Reece James kama nahodha mpya. James aliye na umri wa miaka 23 anachukua mikoba ya Cesar Azpilicueta ambaye alihama kutoka darajani kwenda Wanda Metropolitano kuchezea Atletico Madrid. James amekuwa darajani kwa kipindi cha miaka 17, alijiunga nao mnamo mwaka 2006 akiwa na umri wa miaka 6 pekee. Klabu ya Luton Town imekamilisha usajili wa kiungo wa Uingereza Ross Barkley mwenye umri wa miaka 29. Hii leo mawakala wa mshambuliaji wa Brazil Neymar wanafanya mazungumzo na klabu ya Paris Saint-Germain ili kuamua kama watasitisha mkataba wake na kumruhusu kuondoka timu hiyo. Vilevile Paris Saint-Germain inapanga kumsajili mshambuliaji wa Ufaransa Randal Kolo Muani aliye na umri wa miaka 24 kutoka klabu ya Eintracht Frankfurt nchini Ujerumani. Na hatimaye afisa mkuu mtendaji wa Atletico Paranaense nchini Brazil amedinda kumwachilia mshambuliaji wa Brazil Vitor Roque kujiunga na Barcelona mwezi huu. Mchezaji huyo aliye na umri wa miaka 18 alisajiliwa na Barcelona huku timu hizo mbili zikiafikiana kwamba atatua Camp Nou ifikapo mwezi Januari mwakani. Lakini punde tu Atletico Paranaense ilipobanduliwa kwenye michuano ya Copa Libertadores, Barcelona iliulizia uwezekano wa yeye kujiunga nao hivi sasa. Hata hivyo, Matos amesisitiza kwamba mchezaji huyo angali na umuhimu katika timu yake na atamruhusu kuondoka ifikapo mwakani. Mwisho wa fununu hii leo.